Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan nadakhiruha liyaumin yaqumu nnasu fihi lirabbil alamin, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, awwalu ma qila lahu innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alqail akthiru dhikra hadhimi ladhat. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumi liqa'ih. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Mufti, hadhara yetu iliyotukusanya hapa ni hadhara ya kuja kutekeleza agizo miongoni mwa maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agizo hilo, mmoja wetu katika waumini, mmoja wetu katika Waislamu anapofikiwa na fardhi inayoitwa umauti, tumeelekezwa Waislamu, ikiwa ni amri kutoka kwa Mola wetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwaamrisha waumini, alafu akasema katika maneno yake matukufu, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Tumekuja kutekeleza amri hii kwa kuwa hatuna khiari, ni lazima tuitekeleze amri yenyewe. Mmoja wetu anapofikwa na umauti, kuna mambo manne lazima afanyiwe. Jambo la kwanza ghusluhu, jambo la pili takfinuhu, jambo la tatu salatu alaihi, na jambo la nne dafnuhu. Sisi tumekusanyika hapa kuanzia hili jambo la tatu na la nne, insha Allah tutakwenda kulitekeleza kule malaloni. Lakini hili ambalo limetukusanya hapa kwa ajili ya huyu ndugu yetu linatarajiwa litamfika kila mmoja wetu, na hayo ndiyo maneno ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake tukufu, anasema kullu nafsin dha'iqatul maut.
Kuna gari 901 MB inatakiwa ondoshwe kidogo za roho.
Kuna gari 901, kuna dharura kidogo isogezwe. 901 MB Alhabib 901.
901 MB, gari 901 MB, kuna dharura inatakiwa isogezwe. Subhanahu wa Ta'ala katika maneno matukufu aliyoyasema, miongoni mwa maneno yake matukufu anasema kullu nafsin dhaiqatul mauti, kullu nafsin dhaiqatul mauti. Neno hili la dhauq linatofautiana na kullu nafsin. Kullu nafsin, kila nafsi ambayo iliyo na uhai itakufa. Hili neno dhauq lina maana ya kuonja, na kila muonjaji huonja kitu kwa testa yake. Kwa hivyo sote tutakufa, lakini kila mmoja ana kifo chake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia kullu nafsin dhaiqatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Inategemea kila mmoja wetu amejiandaa kwa kiasi gani ili umauti wake uwe kwa aina gani. Sio kwamba watu wote watakufa katika hali moja. Kuna wale aliyowasema Mwenyezi Mungu Subhana, alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Hawa waliosema alladhina qalu rabbuna Allah, waliosema si kwa maneno tu, waliosema kwa itikadi, waliosema kwa matendo yao na maisha yao yakawa yana act, yanazungumza matendo yao kwamba sisi rabbuna Allah. Sio kusema kwa maneno, matendo yakawa mengine. Rabbuna Allah inatoka ndani ya nyoyo zao. Rabbuna Allah inathibitishwa na ndimi zao. Rabbuna Allah inahakikishwa na matendo yao ya kila siku. Maisha yao wanaishi Rabbuna Allah. Ukifika wakati wa swala, hata pawe na jambo gani, hawezi kubaki analishughulikia jambo hilo, kwa sababu ameshasikia Allahu Akbar. Yeye anasema Rabbuna Allah, siwezi kubaki hapa, lazima niitike kwa Bwana wangu. Iwe wakati wa mvua, iwe wakati wa jua, iwe wakati wa joto, iwe wakati wa baridi, Rabbuna Allah. Iwe yuko ofisini, iwe yuko kazini, yuko katika sekta yoyote, yuko katika nafasi yoyote, jambo la kwanza Rabbuna Allah. Mtu huyo akiwa na sifa hiyo, ndiyo Mwenyezi Mungu anasema tatanazalu alaihimul malaikatu. Watu kama hao wakati wa kuvuliwa roho zao kutakuwa na ujumbe maalumu unatoka kwa Allah. Ujumbe huo unakuja na taarifa maalum. Taarifa inatoka kwa Allah. Anaambiwa aliyoishi na Rabbuna Allah, alla takhafu, bi alla takhafu wala tahzanu. Mambo mawili haya, bi alla takhafu wala tahzanu, hizi ni nahai. Anakatazwa huyu aliyeishi katika Rabbuna Allah, anakatazwa usiwe na hofu, usihuzunike. Badala yake anaambiwa wa abshiru, wewe unatakiwa kuwa na bishara, unatakiwa kufurahi, bil jannati allati kuntum tuadun, wewe ni miongoni mwa watu waliokuwa wameahidiwa pepo. Kwa hivyo neno dhaiqatul mauti litatofautiana kwa kila mmoja katika kuvuliwa roho zake. Kundi hili la waliosema Rabbuna Allah, kundi hili la walioishi Rabbuna Allah. Kundi hili la waliofanya biashara, Rabbuna Allah. Kundi hili la walimu wa skuli waliosema Rabbuna Allah. Kila mtu katika nafasi aliyoishi akawa anasema mimi ninaye Allah, hapa nilipo Allah ananiona, haya ninayoyafanya Allah atanilipa, hasitakuwa mwenye kukaa milele hapa. Watu hawa ni watu maalum. Tatanazzalu alaihimul malaikatu, hawa malaika watashuka. Ujumbe wanaokuja nao, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Watu hawa wanavuliwa roho wakiambiwa, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mtu huyu anatolewa roho katika maelezo mazuri mazuri kama hayo. Lakini wako wengine Allah anasema kumwambia mtume wake, walau tara, walau tara, lau Muhammadi ungeliona uhakika unavyokuwa pale makafiri wanapotolewa roho zao, walmalaikatu basitu aidihim, malaika wamekunjua mikono yao ya kimalaika, wanawatandika wanaotolewa roho, alafu wanawambia akhriju anfusakum, zitoeni roho zenu. Ndio wale aliowaapia Mwenyezi Mungu, wanaziati gharqa. Kuna watu Mwenyezi Mungu atawavua roho katika hali kama unavoliona gogo lililopeperushwa na upepo mkali likang'olewa mizizi ikakatika katika. Kwa hivyo tuelewe, safari ya umauti ipo, lakini iko katika sura ya dhaiq. Kila mmoja atauonja umauti kulingana na yeye mwenyewe alivyojiandaa, na ndiyo maana kiongozi wetu akatwambia akthiru, fanyeni wingi dhikra hadhimi ladhati, kumkumbuka mkataji wa starehe. Tukatafsiriwa mkataji wa starehe almauti. Kuna watu waliondoka wakiwa katika mahoteli makubwa, kuna watu waliondoka wakiwa katika viti vikubwa, kuna watu waliondoka wakiwa katika mastarehe makubwa, lakini akaja mkataji wa starehe, watu wakaangaliana, ah, huyu hayupo tena, huyu hayupo tena, huyu. Na kwa maana hiyo ndiyo Bwana Mtume akatutaka wafuasi wake, akatwambia ittaqillaha haithuma kunta, ishi na hofu ya Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa, katika nafasi yoyote utakayokuwa. Hukuruhusiwa wakati uko katika biashara zako useme kwanza hapa bwana usilete habari za Mungu, hapa kwanza niko katika biashara. Uongo huo, uongo huo. Nafasi yoyote ulionayo wewe mwenyewe utatafsiri, siwezi kukutafsiria mimi, lakini makamu yoyote atakayokupa Mungu, Mungu hapo ulipo anakwambia ittaqillaha, muogope Mungu haithu ma kunta. Na hili ni agizo kutoka kwa Bwana Mtume, na likitoka kwa Bwana Mtume linatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna mwenye shaka katika hilo, katika walio Waislamu wa kweli. Haithu ma kunta. Haya, wa atibii sayiata alhasanata, na jema ovu unapoteleza lifuatishe ovu uliloteleza. Ovu la kuomba msamaha, ovu la kuteleza, kalieleza Mwenyezi Mungu katika surati Tauba, innama taubatu lilladhina ya'maluna su'a Bijahala, wanafanya maasi kwa sababu ya kutokujua. Sio mtu anafanya maksudi alafu anasema nitakwenda kuja kwenda hija mimi baadaye. Usijidanganye hivyo. Inawezekana usifike huko hija unakosema nitakuja kuhiji. Kwa hivyo Mtume anatuambia ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, lile ovu linafutwa na jema. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, alafu ishi na watu wote. Nasa hakuzungumzwa kafiri au Muislam, annasa, ishi na watu wote bikhuluqin hasanin, hata asiyekuwa Muislamu ishi naye bikhuluqin hasanin, na wewe ndio utakuwa kigezo na mjumbe wa kumfanya asiyekuwa Muislamu aupende Uislamu. Haya ndiyo maelekezo ya dini yetu. Haya ndiyo maelekezo ya kiongozi wetu Nabii Muhammad. Kwa hivyo Waislamu, sisi sote kama alivyosema Mwenyezi Mungu kumzungumza mtume wake akimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Innaka, kuna taukidi, nuni ya taukidi, kuna kafu ya khitabu. Innaka mayitun, utakufa, wa innahum mayitun, na wao watakufa. Thumma innakum yaumal qiyama, si kisha hakika yenu siku ya kiyama, inda rabbikum, mbele za Mola wenu muumba, takhtasimun, mtakuja kushtakiana. Watu wasifikirie mambo yanamaliza hapa hapa duniani. Kila mwenye kufanya dhulma, kila mwenye kufanya dhulma aelewe kesi hiyo itakwenda kusomwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ajue atalipwa, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Jiangalie wewe mwenyewe kama alivyokuelekeza kiongozi wetu Bwana Mtume. Mtume anatuambia hasibu anfusakum, zihisabuni nafsi zenu. Kila mmoja afanye mwenyewe research, kujiangalia niko mahala gani, na lau ingelikuwa haiwezekani kujijua kwamba mimi mwema au mbaya, Mtume asingelisema hasibu anfusakum. Maana yake ukijihisabu utajijua. Kabla an tuhasabu, fanyeni hivyo kabla ya kuhisabiwa. Ndugu zangu, mimi nilipewa dakika 10 na sikujiandaa kwa chochote katika kuzungumza, lakini kilichotufikisha hapa ni suala zima la kumuombea dua ndugu yetu Amir. Amiri wetu amefanya kazi kubwa kwa kiwango alichowezeshwa na Allah katika kuipigania dini ya Allah. Na wewe na mimi jiangalie, una mchango gani katika dini ya Allah? Unatoa msukumo gani kuibakisha dini ya Allah? Kama ni mwana wazuoni unasomesha dini yetu, haibaki kwa maneno, dini yetu inabaki kwa ilmu. Unaisomesha dini yetu, watu wanafaidika na ilmu aliyokupa Allah. Kwa hivyo kila mmoja atoe mchango katika dini yetu. Tunakusanyika hapa, hatukualikwa baada tu ya kusikia amiri wetu ametangulia mbele za haki. Wallahi, kila mmoja hujulikana na watu wake, eh? Kila mmoja hujulikana na watu wake, na kila anayekufa anazikwa na watu wake. Ukimuona wanaokuja watu wa Mungu, basi elewa huyo ni mtu wa Mungu. Kila mmoja huwa ana watu wake. Kwa hivyo insha Allah, na sisi tujitahidi kufanya yaliyo mema, ili utakapofika wakati wetu wa kuvuliwa roho tuwe katika lile kundi la wale ambao kwamba Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Hii aya haitamfika mtu kwa upendeleo, haitamfika mtu kwa kupendelewa. Allah anaanza kuitangaza siku ya Kiyama mpaka wakati wa kuondoshwa mtu roho, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Allahumma ya hayyu ya qayyum ghufir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa naqihi min al-khataya kama yunaqqa thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma badilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa azwajan khayran min azwajihi waj'al qabrahu rawdan min riyadil janna wala taj'al qabrahu hufaran min hufarin niran. Allahumma anis wahshatahu, Allahumma anis wahshatahu walaqin hujjatahu, Allahumma laqin hujjatahu wa ati kitabahu biyaminihi wala tu'ti kitabahu bishimalihi wala min wara'i dhahrihi. Allahumma wa ahyina muslimin wa amitna mu'minin wa alhiqna bisalihin waj'alna birahmatika min ibadika salihin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.